Pole pole mifupa inaanza kujiumba pole pole, macho inaanza kutokea pole pole. Kale kambegu kandimu Mungu anakakupatia neema, kanakuwa mpaka anafika wakati anakuja kuzaliwa. Alafu anakuwa mtu mkubwa kama wewe, anakuwa mtu mkubwa kama mimi, alafu nakuwa siwezi kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuanzia mbali
ili upate kujua moyo wa shukrani kwa Mungu unapaswa kuwa siku zote. Baba ni asante, asante Bwana, nimeiona siku nyingine. Asante Bwana, nimeona lisaa lingine. Saa hii tunaongea, kuna watu wako katika hospitali wamewekewa mashini, hawajui kwamba hilo lisaa lingine linakuja kama watakuwa hai. Lakini mimi na wewe tumepatiwa neema, hakuna mahali ambapo panauma, kwa sababu kuna neema imekuzunguka. Kuna watu wanatamani washukuru, lakini tangu walipozaliwa hajawahi kutamka baba yake, hajawahi kutamka mama yake, hajawahi kuongea. Kushukuru angependa sana kumwambia Mungu ni asante, lakini kinywa cha kusema ni asante hakina sauti. Lakini mimi na wewe sauti tuko nayo. Mungu ametupa neema, masikio yanasikia. Lakini kwenda kwa Bwana kumwambia yeye Mungu, katika ugonjwa ule ningekufa, katika lile janga ningeangamia. Mungu ni asante. Mungu ameunganisha mahubiri ya neno la kwanza na mahubiri ya neno la pili. Maana neno la kwanza limezungumza juu ya watu waliotendewa mambo mengi na Mungu na wakamlalamikia Mungu, wakamnung'unikia Mungu, badala ya kumshukuru kwa sababu amewatoa Misri, kwa sababu amewatoa katika nyumba ya utumwa, kwa sababu amewatoa katika nyumba ya mateso, wakaona wamlalamikie Mungu, wakaona wamnung'unikie Mungu. Sijui wewe uko kwa mfano upi? Wakati ambapo unaomba na jambo linakosa kutokea, sijui unaenda kwa Mungu unamwambia jambo lipi? Unasahau kwamba kwa mambo 10 amekujibu, kwa jambo moja amekawia. Ungelikumbuka mambo haya 10 aliyofanya na uende kwa Mungu umshukuru Mungu, maana katika kushukuru kuna mlango unafunguka, kuna neema inafunguka, kuna baraka zinafunguka. Nataka nikuonyeshe mfano kwa hapa ndio tuingie katika maandiko. Mungu anakuaga namna hii. Anashika baraka tofauti, lakini katika kukupatia anakupatia baraka ndogo kwanza. Shika hiyo. Anakupa hiyo baraka akikungoja umwambie Baba ni asante, hata kupata chakula cha siku ya leo ninakushukuru Bwana. Wakati unaendelea kumshukuru, anachukua ile baraka nyingine kubwa ambaye hakukupa, anakupatia tena. Shika. Sasa unarudi tena kushukuru, unamwambia Bwana ni asante, maana umefungua mlango mwingine. Mungu naye anaandaa baraka nyingine kubwa kuliko hiyo, anarudi anakupatia. Unarudi kwa Mungu unamwambia Bwana, ninasema ni asante, maana umenipatia. Katika Za Mungu. Mungu aliweka dhabihu ya shukrani na hakusema ni shukrani. Lile fungu la kumi ndiyo dhabihu ya shukrani ya kwanza Mungu anadai. Lakini anasema, Mungu amenipa 200. Sasa 200 tatoa 20, acha nikule yote. Unakosa kushukuru. Ameandaa 1000 akupatie, lakini kwa sababu umekosa kutimiza, anakaa na 1000 yake. Unaendelea tena kuhangaika. Unaendelea kuingia kwa maombi. Unafikiri vitu vyote vinajibiwa kwa maombi. Kuna vitu havijibiwi kwa maombi. Kuna vitu vinajibiwa kwa kushukuru. Wakati vile unashukuru, naye Mungu anatenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji mmoja akatufundisha akasema, mtu mmoja alimwambia Mungu, nipe 1000 nitakutolea shilingi 100. Akarudi akaongeza, akamwambia Mungu, ukinipa 1500 nitakutolea 150. Akarudi akaongeza akasema, ukinipa 2000 nitakutolea 200. Akarudi akaongeza akasema, ukinipa 3000 Mungu nitakupa 300. Na alikuwa akiomba, akitembea njiani, akimwambia Mungu, nikiokota hizo pesa. Mungu naye alivyokuwa mwaminifu, akatembea akatembea akatembea, akaokota 900. Alipookota 900 akasema, asante Mungu, maana umechukua fungu la kumi la 100. Hakukumbuka kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo. Mungu unamuomba kwa sababu target yako haijafika, unasema Mungu umechukua fungu lako huko huko. Haleluya. Moyo wa shukrani umekosekana kwa wapendwa leo. Moyo wa shukrani umekosekana kwa waumini leo. Moyo wa shukrani unapokosekana, hutakosa kulalamika, hutakosa kunung'unika, hutakosa. Na ukianza kulalamika, ukianza kunung'unika, basi miujiza yako inaenda kupunguzwa. Miujiza yako, baraka zako ambazo ulikuwa umeahidiwa zinaanza kuondoka. Nataka tuone vile ambavyo wana wa Israeli walipotolewa kwenye bahari ya Shamu, vile walimshukuru Mungu kwa wimbo. Kuna nafasi tatu muhimu za shukrani. Unaweza kumshukuru Mungu kwa wimbo wa sifa. Unaweza kumwimbia Mungu wimbo wa kumshukuru kwa ajili ya jambo ambalo amelitenda katika maisha yako, na unaweza kumshukuru Mungu kwa maombi. Unasema nimeandaa maombi, nimefunga, hakuna hitaji nataka kwa Mungu, lakini kwa lile alinitendea jana nimefunga ili nimshukuru. Watu wengi wanafunga, wanaacha kula na kunywa chakula na kunywa kwa ajili ya kuhitaji mahitaji yao. Baada ya kumaliza kuyapokea, hakuna mtu anasema sasa ninarudi nifunge tena nikamshukuru Mungu. Ninarudi niache kula, niache kunywa nikamshukuru Mungu. Baada ya kupokea unasahau. Baada ya kupokea unasahau kushukuru. Baada ya kupokea, ukiwa na shida, kuna maeneo mawili watu wakifika katika yale maeneo wanaombaga maombi ya kweli. Maombi ya kweli yanaombwa katika maeneo haya mawili. Eneo la kwanza ni wakati uko masikini sana, huna chochote, unadaiwa, hujui utakula nini. Hapo mtu anaomba akiweka ahadi, Mungu nikumbuke, maana utakaponikumbuka Mungu nitakutolea, Mungu nitafanya. Mungu ni mwaminifu. Mungu na yeye anasikiliza maombi ya mtu aliyejiachilia. Maombi ya kweli anafanya kama muujiza. Baadaye unasahau kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine watu wanaomba wakiwa wamejitolea, ni wakati mtu ni mgonjwa, anasikia kifo tu, maisha yake imeharibika, ugonjwa umemtafuna tafuna, hapo anaanza kuomba. Hata kama ni mchawi, utapata mchawi anaomba, naomba wewe Mungu, wewe Mungu nitoe hapa. Sasa hiyo tumbo linauma, sasa hiyo kichwa kinauma, anaona mauti, anaomba maombi ya kweli. Baada ya Mungu kumtoa katika ugonjwa, anasahau. Bwana Yesu Kuna maombi ya shukrani. Kuna maombi unapaswa kumwambia Mungu ni asante. Asante Bwana kwa kuwa umeniokoa. Asante Bwana kwa kuwa nilipokuomba ulinijibu maombi.
Unajua ni watu wangapi wanaomba na wajibu?
Lakini Mungu kwa umeomba ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ambalo Mungu anakutendea anadai shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Kutoka 15 mstari wa kwanza. Utaona kunalo jambo pale limeandikwa. Na jambo la tatu ni kumshukuru Mungu kwa dhabihu. Ukimshukuru Mungu kwa wimbo, unamshukuru katika maombi ya kushukuru, baadaye unakuja unakamilisha kwa kutoa dhabihu. Unamwambia Mungu, dhabihu hii ninaitoa ni dhabihu ya shukrani. Umenilinda katika mwaka mzima. Unajua ni watu wangapi wamekufa? Wengine wamekufa na ajali. Unajua ni watu wangapi wamehangaika? Wengine wamelazwa hospitali tangu Januari mpaka leo hawajawahi kutoka. Lakini wewe uko mzima, haujawahi enda, haujafungwa gerezani. Kuna watu wamefungwa magerezani, hawawezi kutoka kule tena. Wengine ni viwete sasa, walikuwa na miguu lakini miguu ilivunjika, miguu ilikatwa. Na huwezi kuwa na moyo wa shukrani. Mungu amekulinda, Mungu amekupa neema, Mungu amekushindania. Biblia inasema katika Kutoka 15 mstari wa kwanza, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wimbo wa shukrani. Ulikuwa ni wimbo ambao wana wa Israeli waliongozwa na Miriam ndugu yake na Musa. Miriam akawaongoza wimbo wa kumshukuru Mungu, maana ndani ya wimbo walimtukuza Mungu, maana maandiko inasema kwamba farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Farasi na mpanda farasi ni adui ambaye alikuwa amemfuata amwangamize, lakini Bwana kwa sababu ya ukuu wake, ya ukuu wa jina lake, amewatupa. Ina maana yule ambaye angekuja kuangamiza, Mungu amemwangamiza. Na kwa sababu waliona wamepiganiwa, wakaamua baada ya kutoka katika ile janga, baada ya kutoka katika ile shida, wakaamua wamshukuru Bwana. Ni mambo mangapi Mungu amekufanyia? Ni mambo mangapi Mungu amekuepusha? Ni mambo mangapi ambayo ulikuwa mgonjwa ungepaswa kufa, lakini Bwana akapigana na huyo mpanda farasi, akapigana na huyo farasi. Maana farasi na mpanda farasi wanataka kufanya kazi moja ya kukuangamiza. Ni biashara za watu wangapi zimefungwa, lakini yako ingali inaendelea, na unaona tu ni kawaida. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Wakamsifu Bwana, wakasema mpanda farasi na farasi umemtupa baharini. Yaani yule ambaye adui alikuwa amepanda farasi. Farasi ni mnyama ambaye anaenda kwa kasi, maana ana uwezo wa kukimbia sana. Hata kama uko mbali, farasi anaweza kukukimbiza na akapata kukushika. Na yule mtu amepanda farasi, amepanda farasi na ako na silaha. Kwa hivyo angekuwa na uwezo wa kuangamiza watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu walipotolewa na Mungu. Nina imani kuna mahali Mungu amekutoa. Na imani katika mwaka mzima kuna jambo ambalo Mungu amefanya. Na katika hilo jambo ndilo Bwana anataka upige magoti, ndilo jambo Mungu anataka umwambie asante. Maana kama uko na moyo wa shukrani, hautakuwa na manunguniko, hautakuwa na malalamiko. Maana moyo wa shukrani utajaa ndani yako. Kila kitu Mungu anafanya utakuwa unaona hili si jambo la kawaida. Utakuwa unamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo anakutendea. Utakuwa unamshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi ambao amekupatia. Utakuwa unamshukuru Mungu kwa sababu ya watoto ambao amewalinda. Wewe unajua kwamba katika huu mwaka kuna watu wamepoteza waume zao. Unajua kwamba kuna watoto wamepoteza wazazi wao. Unajua kwamba kuna ndugu wamepoteza ndugu zao, kuna dada wamepoteza dada zao, lakini wewe bado mko hai, bado Mungu amewalinda. Kuna jambo la kusimama na kumwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu unakuta mwaka tukivuka Januari tulipofika walikuwa na ndoa zao, lakini zimeshaharibika. Unaona jambo la kawaida. Ni kwa sababu moyo wa kulalamika unafunguliaga shetani milango ya kukupiga, lakini ukiwa na moyo wa shukrani, hata kile ambacho uko nacho kinalindwa.
Kuna watu tulianza na wao katika kanisa, leo hii wako wapi? Washarejea nyuma, washarudi kwa mataifa. Lakini unaona we ni kawaida, umekalia hicho kiti tangu Januari mpaka Januari, huwezi ona ni mkono wa Mungu, huwezi ona ni Mungu amekupatia neema. Wewe unasikia neno kila wakati. Unaweza ukasema ni nguvu zangu, unaweza ukasema ni kwa sababu unapenda kanisa. Unafikiri waliotolewa kwenye kanisa walikuwa walipendi? Ni mkono wa Mungu kukuhifadhi katika wokovu mpaka leo. Bwana asifiwe. Tuna sababu ya kusema ni asante. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Wana wa Israeli wakamshukuru Mungu, wakamsifu Bwana. Mstari wa pili anasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu nami ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwamba Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu, naye ni mwokozi wangu, nami nitamsifu. Sifa za shukrani. Walikuwa wakimshukuru Mungu, maana katika bahari ya Shamu walingeliangamia pale. Kuna mambo ambayo Mungu amekuepusha, maana ungeliangamia pale. Kuna watu ambao kama sio Mungu walingepatikana na magonjwa mabaya, lakini Mungu akawaepusha yale magonjwa ya kuwapata. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Una sababu kila wakati unapoishi, una sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Unamwambia Mungu ni asante katika njia ya wimbo, unamwambia Mungu ni asante katika maombi yako, baadaye unakamilisha katika dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakamshukuru Mungu. Mtumishi mmoja akasema aliona maono mbinguni, malaika, kila malaika ako katika ofisi yake. Kuna malaika kazi yake tu ni ya kusikiliza maombi ya watu wanaoomba mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo malaika yuko busy sana, watu wanajua kuomba sana mahitaji. Na kuna malaika mwingine katika ofisi yake anasikiliza wale wanaoshukuru. Kuna nguvu katika kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika anayesikiliza watu ambao wanashukuru alikuwa kana kwamba amelala, kwa sababu hakuna mtu anakumbuka kushukuru Mungu. Kila mtu, Baba nikumbuke, Baba mimi nahitaji ndoa, umepewa hujashukuru. Oh, Mungu nisaidie, Bwana majeshi nisaidie, nipatie kaneema kakazi, umepewa hujashukuru. Una Mungu nisaidie, mimi ni mgonjwa, umeponywa hujashukuru. Sasa yule malaika akawa kana kwamba analala, na kwa miezi 6 anakuja mtu mmoja tu ndio anakuja anashukuru, akimaliza analala tena. Lakini yule ambaye ni mahitaji, watu wanapenda hiyo, anafuatana pale hata apumziki. Sasa wewe uko katika kundi gani? Bwana asifiwe. Baada ya kutendewa, kumbuka kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Hana, nampenda sana Hana. Alimimina ndio maombi yake kwa Mungu. Akamwambia Bwana, utakaponikumbuka kunipa mtoto Bwana, ili huyu mtoto nitakutolea Bwana. Mungu akasikia. Kuna maombi tunasemaga maombi ya wisdom. Maombi ya wisdom inaguza moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Alipopewa alifanya mambo mawili. Alitimiza nadhiri akapeleka mtoto, baadaye akatunga wimbo. Ukisoma Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza tunaona Hana anaimba wimbo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hana akamshukuru Mungu akasema, wewe ndiye Mungu, wewe ambao umenitendea jambo hili, wewe ambao umenivusha Bwana, umenyamazisha maadui zangu, wewe ndiye Mungu. Akamshukuru Mungu. Mambo mangapi Mungu ametenda, na baada ya kutoka katika ile jaribu ukachukua hiyo kawaida na ukasema liwalo na lile. Unafikiri utarudi bado na shida tena? Bwana asifiwe. Kwanza nikawapatia mfano wa mtoto. Napatia mfano wa mtoto mwenye anajua kushukuru na mwenye ambaye hajui kushukuru. Mwenye anajua kushukuru akienda tena kwa mama yake ama kwa baba yake, kuna nafasi ya kusikilizwa kwa wepesi. Lakini mwenye hajui kushukuru Anaweza ambiwa ngoja kidogo, lakini hiki mtu anataka kitu na akaambiwa wewe subiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuangalie kitabu kingine, kitabu cha kushukuru kwa njia ya maombi, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 2. Wathesalonike ni katika kitabu cha Agano Jipya. Wathesalonike wa kwanza 1. Paulo ameandika akasema, tumshukuru Mungu siku zote. Tumshukuru Mungu siku zote. Si mwezi baada ya mwezi, sio wiki baada ya wiki, sio mwaka baada ya mwaka, lakini tumshukuru Mungu siku zote. Na akaweka sababu ya kushukuru kwetu. Akasema, kwa ajili yenu nyote tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka sababu ya yeye kushukuru, akasema tunawashukuru tukiwataja kwa maombi yetu kwa sababu ya kazi ya imani mnaeneza Injili. Tunawataja kwa maombi yetu kwa sababu mmesimama kwa wokovu. Tunawataja kwa maombi yetu tukishukuru mbele za Mungu kwa sababu ya vile mmeshikilia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anasema kwa sababu ya imani, kwa sababu ya wokovu ambao umesimama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu mmeokoka. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu hata ya kuja katika nyumba ya Mungu. Si ni watu wengi hawajakuja. Na najua makanisa mengi mahali kumenyesha watu hawataenda. Kwa sababu moyoni hao walikuwa hawana kitu cha kushukuru. Lakini mwenye alikuwa na vitu vya kwenda kusikiliza Mungu, mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kupokea maagizo kwa Mungu, mtu ambaye alikuwa anataka aende apewe rehema kwa Mungu, alijikaza akajitia nguvu, akasema wacha niende kwa sababu huyu Mungu naenda kumshukuru, naenda kumbariki Mungu, naenda kumuinua Mungu. Paulo mtume akawa anamshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa lake, watu vile ambao wamekaa kwa wokovu, watu vile wamekaa katika njia za Mungu, watu ambao vile wameshikilia neno la Mungu. Ukishukuru Mungu, mlango wa baraka unaanza kufunguka. Biblia inasema na subira yenu na ya tumaini lililoko katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mmesubiri, kuna tumaini lilipo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tumaini la uzima wa milele. Ninamshukuru Mungu maana mpaka sasa mungali mnatumaini wokovu unakuja, mungali mnatumaini kuingia katika uzima. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hamjamwacha Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu mmesimama katika imani. Namshukuru Mungu kwa sababu mmekaa katika wokovu na mnatumainia wokovu, mnatumainia siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshukuru Bwana kwa dhabihu. Ukisoma Zaburi ya 50 na ule mstari wa 14, Zaburi ya 50, Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Sijui kama wewe kuna siku ushakaa kapanga dhabihu, na sio dhabihu ya mahitaji, sio dhabihu ya kufunguliwa mlango, sio dhabihu ya fungu la kumi. Ukatenga dhabihu na ukaiombea na ukasema naenda kwa hekalu la Mungu, na hii dhabihu itakuwa dhabihu ya kushukuru kwa yale mambo Mungu amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye hiki kipindi cha Disemba, na katika huu mwezi ni mwezi wa shukrani. Kuna mtu mmoja katikati yetu ameibeba hiyo dhabihu ya shukrani. Ainua mkono tuone wale watu ambao wanatolea Mungu dhabihu. Umelindwa mwaka mzima, unataka nataka niingie 2026. Bwana asifiwe. Kabla hujaingia, jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, onyesha jambo ambalo Bwana amefanya kwa huu mwaka. Ndio Mungu aseme kulingana na vile amenishukuru kwa kumlinda mwaka mzima, kwa kumpigania vita mwaka mzima, hata huu mwaka wa 2026 ninampatia na ule ulinzi na kuachilia na ile neema naiachilia, kwa sababu huyu ametambua kuja mbele zangu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna fail kwa sababu tunaona kwa sababu tumeokoka tunaweza tukafanya vile tunataka. Bwana asifiwe. But kwa Mungu kuna kitu kinaitwa kanuni, na huwezi kupita kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ya shukrani. Na dhabihu ya shukrani sio kitu cha uje uambiwe, ni kitu kinakaa ndani, ni kitu kiko kwenye moyo. Ni wewe mwenyewe unajiambia nastahili kwenda kushukuru. Na pia si mpaka ungoje mwaka uishe useme mimi natoa hii mwaka wa Disemba, nitakuja kutoa Disemba. Basi naye Mungu anayekutendea miujiza kila siku akiweza sema basi wewe si unafanya Disemba kwa Disemba, wacha na mimi nitakupatia neema Disemba. Tunaona kuna vitu zitapotea. Dhabihu ya shukrani inakuja baada ya kuna kitu Mungu amefanya. Unasema ngoja nikamshukuru. Mungu amekufungulia mlango. Unaweza tukaingia katika hili tunaingia. Kazi yako ikafunguka, njia ikafunguka. Jumapili ukasema hebu hata kama leo umetoa, ukasema hebu nipeleke sadaka ya shukrani tena, kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mgonjwa, umeponywa. Maneno matupu hayatoshi. Mtu mmoja Yesu akihubiri alikuwa na mkono wake umepooza. Akamwambia Yesu, ukitaka, hiyo ni imani, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia nataka, takasika. Mkono ukatakasika. Baadaye Yesu akamwambia nenda ukatoe dhabihu ya shukrani kwa makuhani kama alivyoagiza Musa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akaenda akachagua kile atatoa, akapeleka kwa hekalu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapaswa kujua Mungu anapaswa kumshukuru. Usishukuru kama unashukuru pastor. Unajua haya mambo yote ni ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikijua umetoa sadaka kiasi gani hainisaidii sana kama Mungu akijua. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu ni roho, Mungu anajua hata kama mchungaji hajui, Mungu anajua. Mungu akijua, baraka zinakuja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinakuja na Mungu ambaye alijua. Haleluya. Na kuna kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hapa ndipo watu wengi wanapotea. Bwana asifiwe. Kwa nini Biblia inasema tumshukuru Mungu katika kila jambo? Tusome katika kitabu cha Wathesalonike uone sababu ambazo Mungu anaziweka tumshukuru katika kila jambo.
Kwanza. Haleluya. Kuna mambo tunayataka katika maisha na tunayataka kulingana na mawazo yetu, tunayataka kulingana na nia, tunayataka kulingana tunayapenda. Yakija mengine yenye yako kinyume cha vile ambavyo tunataka, tunalalamika na kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu akaona mioyo yetu, akasema nawawekea sheria hii, shukuruni kwa kila jambo. Kwa sababu nilikuwa naongea na mama mmoja, na huyo mama akaniambia baba yake alikuwa na wanawake wawili. Bwana asifiwe. Mimi nikapata ufunuo, asingeolewa mama yake pale, hao watoto wasingezaliwa. Yule mwanaume angekomaa na yule mke wa kwanza, hawa sasa plus huyu wasingekuja duniani. Sio kama unanielewa. Sijasema kwa wale wameokoka, huyu mzee hajaokoka, Bwana asifiwe. Lakini mimi naichukua kwa njia ya ufunuo. Huyu baba angekomaa na huyu mwanamke mmoja, watoto hao wa nyuma hao wasingezaliwa. Sasa mimi nikajua vitu zingine Mungu anaacha tu zifanyike kana kwamba haoni, ndio watu wengine wapate hata neema. Bwana asifiwe. Hapa ndipo kuna kushukuru katika kila jambo. Kwa sababu kuna mambo ya jui yanafanywaje na mbingu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, sijasema itokee, lakini inakuwaga namna hiyo. Bwana asifiwe. Sometimes, lakini Bwana asifiwe. Mtu anaweza akafungua pengine kazi na ile kazi ikakataa. Bwana asifiwe. Kumbe inakataa ndio Mungu amtoe katika ule mji. Bwana asifiwe. Ampeleke katika mji mwingine ambao baraka zake zitakuwa ni nyingi pale. Kwa hivyo ingekubali katika huo mji, asingeenda katika ule mji. Kwa hivyo wewe kama mwanadamu, kuna mambo ya juu. Wewe utaona mtu amekufa na useme mimi siwezi shukuru hiyo. Hiyo. Hujui kwa sababu ipi? Bwana asifiwe. Hujui kwa sababu ipi jambo hilo limetendeka. Ndiposa Mungu akatuwekea sheria akasema mtashukuru katika kila jambo mnaliona linafika katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Ile jambo linakuja utashukuru pasipo kutaka kujua zaidi kwa nini limefanyika hivi. Bwana asifiwe. Ndani ya kushukuru kutaachiliwa neema. Hata kama hili jambo lilikuwa ni mbaya, utakuwa na neema ya kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Shukuruni katika kila jambo. Mtu akiwa mgonjwa pengine angeanza kushukuru angepona. Angeanza kulalamika, oh Mungu wewe uniue, oh umenirudishia ugonjwa, hii ugonjwa ilinishika ukiwa wapi? Unatudanganya, unatulinda. Wewe uko mbali sana na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ungeshukuru, mwambie Bwana hata hili limekuja. Mungu kabla halijakuja umeliona. Kwa hivyo kama ni wewe umeruhusu lije, na kushukuru maana kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona tofauti ya mke wa Ayubu na Ayubu. Mke wa Ayubu amejaa manung'uniko na hasira, lakini Ayubu moyo wake uko katika shukrani. Anasema Bwana ametoa na Bwana, hii ni maneno ya shukrani. Kama amechukua sifanye, Bwana asifiwe. Tufanyeje sisi? Tushukuru katika kila jambo. Usishukuru kwa ajili ya mambo mema. Umefukuzwa kazi, shukuru. Naweza kuwa utapata kazi nzuri kuliko hiyo. Anaweza kulalamika, oh Mungu, hapa ndio nilikuwa natoa school fees ya watoto, sasa oh Mungu wewe. Na kama ulikuwa unalipwa shilingi 5,000 na Mungu ametaka hiyo ishe, upate kazi ya shilingi 20,000. Utapataje 20,000 kama hii haijamalizwa? Ndiposa unapaswa kushukuru katika kila jambo. Kwa sababu Mungu anasema nini? Hayo ni mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo. Hiyo ni tafsiri ya kusema nini ni mapenzi ya Mungu. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ina maana unajua Paulo ni mwerevu hapa. Sasa Lakini nasoma Biblia Paulo. Paulo hapa ni mwerevu. Kwa nini? Paulo anajaribu kuambia nini? Mnaweza enda mkahubiri mkachapwa. Mnaweza enda mkahubiri mkapelekwa gerezani. Mnaweza enda mkahubiri hata mkauawa. Lakini kabla hamjauawa, shukuru Mungu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu, hiyo mateso mnapata. Kwa nini kama si mapenzi ya Mungu mchapwe? Kwani Mungu angewatuma hapo? Kwa hivyo kuna kitu Mungu anataka discipliniwe mahali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa akamwambia shukuruni hata katika mabaya. Watu wengi hawawezi kushukuru katika mabaya. Lakini kushukuru katika mabaya. Maana hayo mabaya hayajakuja tu, yamekuja kwa sababu yameruhusiwa na Mungu. Alafu Mungu anasema hayo ni mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo. Ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kutaka kwa Mungu. Hiyo unapitia ni kutaka kwa Mungu. Hayo mapito ni kutaka kwa Mungu. Na Mungu baada ya wewe kupita atajitolea utukufu. Amen.
Amen.
Tumalizie katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Sikiliza mahali tunakosea. Nisikilize. Bado namalizia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena huo mstari, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Kabla kwa neno ni katika maongezi. Kabla hujaongea jambo lolote, Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza cha kufanya, usiongee tu mradi usikikane unaongea. Jambo la kwanza la kupima, je, hili ninalo linena linampa Baba utukufu? Hapo ndipo roho ya masengenyo inakatiwa. Bwana asifiwe, inaondolewa. Kwa sababu masengenyo haitakuwepo, kwa sababu maneno yako unayapima kama mbinguni inaweza kusikilizwa. Ukisikia haya maneno unaongea mbinguni hayawezi kusikilizwa, ina maana haya maneno ni dhambi. Naye akawaambia, lolote mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, Bwana asifiwe, kwa matendo maovu, kabla hujatenda matendo maovu. Ndiposa unaonaga acha nitumie neno ambalo si nzuri, Bwana asifiwe, lakini liko na maana. Ndiposa unaona watu wakifanya usherati ama wakienda kwa usherati, kabla hawajafika kwa tendo, hakuna wanasema acha tuombe, tuombe kwa Mungu.